Kikosi cha mnyama Simba kikiwa kinarejea Dar es Salaam Tanzania kutokea pale Ruangwa mkoani Lindi mara baada ya kuhitimisha mchezo dhidi ya Namungo Football Club NBC Premier League 2024 2025. Of course ni moja kati ya michezo ambayo kipindi cha kwanza walikuwa ni mchezo wenye kasi ya kawaida kawaida sana, intensity ya wachezaji, of course speed ya wachezaji, lakini pia spirit ilikuwa ni chini sana. So far kipindi cha pili mambo yalibadilika kwa kiasi kikubwa sana, ambapo kikosi kilipambana kwelikweli kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Kikosi kilipambana kwelikweli kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo huo, na ndicho ambacho kilitokea within 90 minutes, 3 goals kwa upande wa Simba na 0 goal, 0 kwa upande wa of course Namungo Football Club ambao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo. Augustine Okejepha, lakini pia kuna wachezaji wengi tu wazuri walipewa nafasi ya kuweza kufanya jambo, lakini so far mazingira yalikuwa ni tofauti kwa upande wao, lakini kwa timu of course kilikuwa ni kitu kizuri. Fabrice Luamba Ngoma, the first 11 of Simba Sports Club, one of the fantastic, crucial and of course impactable player ndani ya kikosi cha mnyama. Ni mmoja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa kulisakata soka, amethibitisha hilo katika of course ardhi ya Tanzania akiwa na kikosi cha Simba Sports Club for the first time, lakini pia ni mchezaji ambaye ameonekana kuwa na nidhamu ya hali ya juu sana, licha ya kwamba Simba ilikuwa inapitia katika nyakati mbaya, lakini unaona mentality, unaona of course spirit na vitu vingi tu ambavyo vilikuwa vinaendelea, of course vilikuwa vinaendelea for the sake of Simba Sports Club, na hicho ndicho ambacho kilifanyika kwa standard na ustawi wa hali ya juu sana. Huyu ni Captain Lucho ambaye tunamzungumzia hapo, ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa katika kiwango bora akiwa na Simba Sports Club. Ni project ya kuhakikisha Simba inarudi kule katika makali yake, kwa maana makali ya Champions League, lakini pia makali ya CAF Confederation Cup, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaandaliwa kwa ufanisi.